Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Tunatupia mwanangu, so hii ndio slogan kubwa ambayo tunaishi nayo kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Gangana Info Channel. Bana, katika pita pita zangu hapa nimekutana na ndugu yake na Ndaro, tu Ndaro.
Yeah.
Sasa hivi anatamba hivyo kupitia mitandao ya kijamii. E bana, inakuwaje mwanangu?
Shwari shwari.
Kama kaa tu Ndaro.
Fresh kabisa. Ya OG, si unajua tena kapu iliyosumbua nchi yani. Yeah.
Ndaoni
Iliyosumbua nchi, sio mtandaoni tu, mpaka nje ya mitandao.
nchi. Acha masiala.
Yeah, kweli. For real.
Kwa ile pale ile kapo ile pale inafunika kapo ya Zuchu na Diamond.
Ah, of course, of course. Ni kama hivyo kwa sababu imetrend zaidi hata ya Zuchu na Diamond.
Kapo ile nataka uniambie inafunika Harmonize na Posh Queens.
Ah, huko unaenda mbali. Huko unaenda mbali kwa sababu Tundalo kama Tundalo ilikuwa ni kwa wakati ule. Sasa hivi imebaki Ndaro tu.
Hivi katika pita pita zako huku mtaani kwako huku, watu hawakufananishi na Ndaro. Kikofia.
Ah, ukiongelea hivyo ndugu yangu utakuwa yani ni kama unauliza mavi chooni. Si unanielewa?
Muda wote hapo, sio?
Unauliza kinyesi chooni. Sababu mimi hata hapa muda huu kama unavyoona watu wanashangaa, wanahisi kama ni Ndaro mwenyewe, na mbali na hivyo yani kikweli nateseka sana kwa sababu na kuna muda na enjoy kwa sababu ni raha sana na ni kitu ambacho nimejikuta yani tuseme sijui ni furaha yaje, kwa sababu kufananishwa na star ukiwa na ndugu yako star kama hivi ni kitu ambacho yani ni cha tofauti kwa sisi ambao tulikuwa nyuma kidogo tuna haso kuonekana afu hatuonekani.
Muda wote hapo. Wewe una haso katika upande gani?
Ah, mi comedian.
Wewe comedian.
Yeah.
Hii comedian imeingia baada sasa ya kuona muonekano wako ni kama Ndaro, ama hii comedian ilianza vipi hapa?
Hapana, mi ni comedian from Cheka Tu, yani ni comedian stand up, comedy stand up toka wakati bado tunaanza. Mi na Ndaro tumetoka wote Mwanza. Yeah, Ndaro brother yangu.
Wewe kumbe bado upo kwenye Cheka Tu. Na kumbe yani umaarufu wako ulianzia pale Cheka Tu.
Umaarufu wangu, nikisema umaarufu wangu brother, wewe unijui.
Ile kujulikana.
Wewe unijui, wewe umeniona kwa sababu nafanana na Ndaro.
Sawa, ndio ni sawa, sikujui, lakini unapokuwa katika platform kama Cheka Tu ni platform ambayo you never know kwamba nilikukuta Mlimani City.
Yeah.
You never know, si unanielewa?
Yeah, okay. Si unajua tena najiona mdogo ila kumbe ni mkubwa. Ah, ukweli ni kwamba brother, mimi ni comedian Cheka Tu na tumehangaika sana kwenye kuhustle, ila sema ndo kama hivyo, kila mtu na dream zake. Mimi niliamua kurudi kidogo, ila kurudi tu ile time kidogo tu kama mwaka mmoja nimerudi mkoani, ndo mwenzangu akawa ameperform kihivyo. Ko
Haujaona hii cast ya kufanana na Ndaro, ungeitumia vizuri ingekuwa ni platform ya kuleta mjini.
yeah, of course. Ndo ilivyo na mpaka sasa na inatakiwa nitumie kwa sababu ni wakati wangu na ni wakati wake ule pale. Yaani wakati wangu kufanya hivi kwa sababu yupo trending.
Haujawahi kumtafuta Steve Mweusi wa kitaa naye mkatengeneza bondi yenu kama Ndaro na Steve ambao tunafahamu sasa?
Ah, Steve wa Kitaa sijapata mawasiliano naye, lakini ukimtafuta mtu kama hivyo anajikuta brand. Ni tofauti na ambavyo yeye anakutafuta au mkutane mtengeneze kitu kimoja. Si unanielewa? Na wasanii wengi wa comedian wanapenda kujikuta brand pale wanapotafuta. Tofauti na ambavyo tunakutana, ah, mwanangu mwanangu sana tufanye kitu. Yeah.
Ugumu uko wapi mwanangu katika nyinyi ambao mnapambana kwenye issue ya comedy? Ugumu upo vipi?
Ah, ugumu brother, tukizungumzia ugumu na urahisi.
Sababu watu wanasema vipi, issue ya comedy ni tengeneza tu content kali afu weke mtandaoni.
Ah, okay. Brother, ugumu ni ugumu bana, tukiongelea ugumu brother. Ugumu bana, ugumu upo sehemu nyingi sana, changamoto ni nyingi, na mpaka sasa hivi mimi unaniona nipo hapa unaishia kunifananisha na Ndaro. Lakini tungetoboa wote. Ya, ungeona kitu fulani kwamba jamani hatari, lakini ni changamoto tu na management jinsi ilivyo. Ilimpenda Ndaro, ikamua imchukue Ndaro kama Ndaro, na alionyesha kitu. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima viwe tofauti kwamba Ndaro ni Ndaro na Majogoro ni Majogoro.
Okay, sawa mwanangu, unaniambia ni stand up comedy. So means kwamba hata nikikuachia platform hapa unaweza ukatuonesha kitu.
Yeah. Yeah, of course.
Sasa mimi nataka nikuachie platform hapo tuoneshe stand up comedy wako.
Kama vipi yani labda?
Sasa stand up comedy uelekezwe wewe mwenyewe tu unajua njia gani za kuanza.
Ah.
Ajua za kwanza brother, da kuna maswali mengi sana hujaniuliza afu nategemea uniulize.
Ah, okay sawa, mimi nataka vipi?
Unataka nikufurahishe?
Huwa kwanza, alafu baadaye mambo mengine yataendelea. Muda si upo.
Ah? Sema kweli. Unasema kweli?
Mimi nasema kweli.
Muda gani?
Si muda ukoje au?
Muda wa?
Ukoje?
Muda wa?
Ukoje?
Kunioji kwa?
Kwamba kwa nini umefanana na Ndaro?
Kufanana Ndaro ya?
Kwamba ndio Tundaro au?
Tundalo wa?
Wangu unazingua sasa.
Ah, si unaona usha fly.
Shafurahi au sio?
Enjoy. Yeah.
Okay sawa mwanangu, so mimi ningependa sasa tumalize hapa. Yeah, ningependa tumalize na swali fulani hivi miausho.
Swali gani?
Mwanangu, level yako ya elimu ni upande gani?
Ah, mi form 4 tu brother.
Form 4.
Failure. Form 4 failure.
Sasa form 4 sio failure, ina maana kuna baadhi ya vitu umevipata.
Hapana, yani unajua form 4 na form 6 ni tofauti, yani ni difference kubwa sana. Sisi form 4 tunaonekana kama darasa la 7. Kwa ndio maana nikisema form 4 namaanisha form 4 failure.
Okay sawa, nikiongelea issue ya form 4 means kwamba swali hili hapa nikikuuliza utaweza kunitolea maana.
Yeah, of course.
Okay sawa, form 4 kuna kitu kinaitwa school fees. Hii school fees inakuwa na maana gani kwa Kiswahili? Fees.
School fees. School fees bana, school fees mwanangu si ni shule ya meno yani tuseme ni kama hizi hapa hizi. Unaona hizi hapa za ndani?
Fees au sio?
Yeah, school fees. Au unamaanisha nini?
Kwa kumbe wakati unaambiwa bana kesho atakuja na school fees ulikopo unakuja na hizo zito bana.
Yeah, kwa sababu sinazo.
Na ilikutokea mara ngapi ukaambiwa uje nazo ukazitoa ukapeleka?
Brother, maswali kama mimi mara nyingi nilikuwa nazitumia school fees kwenye study za kazi.
Stadi za kazi.
Yeah.
Ulikopo unaua tu fresh na unapigiwa ati
Na teacher alikuwa ananipa sana marks.
cha max.
Yeah.
Mwalimu wako alikuwa akufundisha stadi za kazi unamfahamu kwa majina?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mabwile Mtani.
Alikuwa noma sana.
Noma sana.
Ah, school fees unamletea.
Yeah.
Eh bana, mimi niseme tu asante mwanangu.
Ah, au sio? Okay, haina noma brother, shukrani.
Mwanangu unaongea kama Ndaro pia.
Sema kweli?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.